Mmoja alikuwa anasafiri kutoka Yerusalemu. Njiani akakutana na majambazi, wakampiga sana, wakamwacha nusu mfu, yaani wakamuumiza, akawa anakaribia kufa, hana msaada. Ikatokea kwamba katika njia ile ile akapita Mlawi. Mlawi ni mhudumu wa kwenye hekalu au sinagogi, akapita kwenye njia ile. Injili inasema huyu alipopita akamuona yule aliyekuwa amepigwa yuko anaelekea kufa, akamuona, akapita kwa mbali, akaenda zake. Akapita mwingine, tuseme ni kama kuhani hivi fulani, naye akapita hapo hapo, akamuona, akaenda zake, hakumgusa. Akapita wa mtu wa tatu, huyu tunaambiwa alikuwa Msamaria. Alipopita akamuona. Hayo maneno myazingatie. Yule wa kwanza alipita akamuona, akapita akaenda zake. Watu wa Mungu hao wanajulikana kama watu wanaokwenda kumtumikia Mungu. Wa pili naye akapita, anawahi sijui hekaluni, naye akamuona, akapita. Sasa tuko yule watatu, Msamaria. Msamaria akapita akamuona. Alipomuona akasogea karibu yake. Mnaiona tofauti? Akasogea karibu yake. Aliposogea karibu yake akamhudumia, akayatibutibu majeraha yake, akambeba kwenye punda wake, akampeleka mahali wanapopokea wageni, akamkabidhi pale, akatoa na fedha kwamba jamani, huyu hizi fedha zitumike kumhudumia, ikiwa itahitajika zaidi, basi nitakaporudi nitakuja kulipa. Yesu anazungumza juu ya Msamaria akijibu swali. Kuna mtu alimuuliza, jirani yangu ni nani? Kwa sababu walikuwa wanazungumza na mtaalamu mmoja akimuuliza amri kuu ni ipi? Wakakubaliana kwamba ndiyo hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama unavyojipenda wewe. Swali likaja, jirani yangu ni nani? Yesu ndio sasa anamfundisha, anatoa huu mfano, alafu anamuuliza, kati ya hawa watatu, Mlawi, kuhani na Msamaria, nani ni jirani ya huyu aliyekuwa amepigwa? Yule mtu akasema ni wazi, ni huyu watatu ambaye amemwona, amemjongea karibu, amemhudumia. Kwa maneno hayo, kwa somo hilo, Baba Mtakatifu anatupatia mafundisho kadhaa yanayotuhusu sisi na jirani zetu, hasa wale wahitaji, hasa wale wagonjwa. Anatualika tusiishie tu kuwaonea huruma wagonjwa, yaani unamwangalia basi. Tunaalikwa kwenda karibu zaidi na wagonjwa, kuwakaribia.
Kuwaona, kuwakaribia, kuwahudumia kwa upendo. Huyu Msamaria hakusukumwa na utajiri wake, alisukumwa na huruma. Siku ya tarehe 11 mwezi wa pili kila mwaka kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes. Lourdes iko kule Ufaransa, na watu wanakwenda kila mwaka hija, kwa sababu huwa kunafanyika uponyaji wa magonjwa mbalimbali. Watu wanachota maji kwenye kile kisima, watu wanaomba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria afya ya wagonjwa na wanaponywa. Sasa Baba Mtakatifu katika siku hiyo ambayo sisi tunaiadhimisha leo, Baba Mtakatifu Leo wa 14 anatualika kila mmoja wetu, kwanza tuwe na moyo huo, moyo wa huruma, moyo wa upendo, lakini wa kuwakaribia wahitaji. Yule mtu aliuliza, jirani yangu ni nani? Baba Mtakatifu anasema, mimi na wewe tunapaswa kuwa majirani wa wahitaji. Tujisukume, tujitume, tuende tukawe majirani wa wagonjwa, majirani wa wahitaji. Neno hili analisema sana kwa ajili ya wale wahudumu wa afya ambao nadhani wengine tunao humu, wanaowahudumia wagonjwa. Tuwe karibu nao zaidi, wanaoishi na wagonjwa nyumbani, tuwe karibu nao zaidi. Sisi tuende kwao, sisi tuwatafute, sisi tuwapatie yale wanayohitaji, na kikubwa zaidi wanachokihitaji ni uwepo wetu na upendo wetu. Kwanza uwepo wetu. Yule aliyepigwa alikuwa anahitaji uwepo wa binadamu mwenzake kabla hata ya kutaka matibabu, na Msamaria alifanya hilo, alimuona akaenda akawepo katika maisha ya yule mtu aliyejeruhiwa. Na sisi halikadhalika tunaalikwa kufanya hivyo. Kwa hiyo siku hii yetu ya leo kuhusu wale tunaowahudumia wagonjwa, tutambue kwamba hilo ni jambo kubwa sana ambalo Baba Mtakatifu kwa mwaka huu ametualika kwa ujumbe wake. Anatualika tufanye utume shirikishi kwa wagonjwa, tushiriki katika mateso yao. Maana yake tuunganike, kila mmoja akitumia karama yake. Wale wataalamu wa afya wanatumia karama zao, na sisi wengine tutumie karama zetu kuwatembelea wagonjwa, kuwapatia vitu wanavyohitaji, kuwapatia huo upendo na uwepo, joto letu la kibinadamu la kuwa nao. Huo ndio anauita utume shirikishi wa huduma kwa wagonjwa. Anasema tuwe na huruma katika mtazamo wa kijamii, sio wa kibinafsi. Yaani mimi napofanya hili jambo la kumhudumia mgonjwa ni kwa faida yangu au kwa faida ya jumuiya yote na huyu nayemhudumia? Ndio Baba Mtakatifu anatualika hivyo, anatualika kwamba yule Msamaria alilolifanya tulifanye na sisi.
Anatualika tufanye utume anaouita wa kuwa mmoja katika mmoja. Yaani sisi tuwe wamoja katika mmoja ambaye ndio Mungu. Yaani ili utume wetu uwe na maana, sisi tuunganike kama jumuiya kwa pamoja, lakini sio tu kama sisi, tunaunganika katika Mungu ili utume wetu uwe na maana. Baba Mtakatifu anatualika tuishi amri ya upendo, tuwapende ndugu zetu, tumpende jirani. Na kupenda sio kwa ajili ya nafsi yangu, bali ni kujiweka katika nafsi sahihi mbele ya Mungu. Kupenda kwa maana ya kwamba ninajiweka katika nafasi sahihi, sio ubinafsi. Najiweka katika nafasi mbele ya Mungu ili nipende kama Mungu anavyopenda. Ndivyo anavyotualika Baba Mtakatifu kuwahudumia watu wengine. Ndugu zangu, hiyo lilikuwa jambo la kwanza nilitaka kusema. Jambo la pili na ndio la mwisho, sina mengi sana, walau msisahau nimesema nini. Jambo la pili nalotaka kuzungumza linahusu mateso, wagonjwa na mateso, wagonjwa na maumivu. Tunajua kwamba mtu akiugua anateseka, anaumia. Kwanza kwa wagonjwa, walemavu, wote wanaoteseka, tukumbuke kwamba kanisa linafundisha kwamba ugonjwa ni hali ya kibinadamu. Yaani hatuwezi kuukataa ugonjwa na mateso uko duniani toka ile dhambi ya wazazi wetu Adamu na Eva. Mateso yameingia duniani. Kanisa linafundisha kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na sisi ni viungo vya mwili huo, ambao mwili huo ambao ni kanisa, na kichwa cha mwili huo ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tukilielewa na kulipokea hilo na kuliamini kwamba sisi kwa pamoja tunatengeneza mwili wa Kristo ndani ya kanisa, na kila mmoja wetu, mimi, sister, yule, yule mama, yule baba, yule mtoto, yule, wote ni viungo vya huo mwili. Tena Paulo aliandika akasema viungo vyote vina thamani sawa. Tena anasema, je, kama sikio lingesema mimi sihitaji jicho, huu wapi kuona? Au jicho lingesema mimi sihitaji sikio, huu wapi kusikia? Kwa hiyo wote tuna thamani sawa, awe mlemavu, awe ana mkono mmoja, awe ana mguu mmoja, awe ni mlemavu wa macho, awe ni mlemavu wa masikio, awe ana presha, awe ana kansa, mgonjwa amelazwa hospitali, hata yeye ni kiungo cha Kristo. Kwa hiyo kanisa linatualika likisema hivi, kwa kuwa kila mmoja wetu Kidole chako kikiuma, mwili mzima unasikia maumivu. Jicho lako likiuma, mwili mzima unapata maumivu. Mguu wako ukiuma, hata ukijikwaa, mwili mzima unachanganyikiwa. Sasa kanisa linatuambia kwa mantiki hiyo, tuna wajibu wa kuumia pamoja na wale wanaoumia, wa kuteseka pamoja na wale wanaoteseka. Kwa wagonjwa wetu tuwape matumaini kwamba pamoja na kuugua kwako, wewe bado ni sehemu ya mwili wa Kristo, wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo, una thamani ile ile kama aliye mzima, kama aliye na afya. Thamani yako ni ile ile, ni kiungo cha mwili Kristo. Kwa hiyo, kwa kuwa nimesema maumivu au kuumia ndiyo mapungufu ya binadamu, kwamba binadamu ameumbwa, alipotenda dhambi akajiletea mapungufu, kwamba sasa huwezi kuishi milele. Kuna homa, kuna malaria, kuna ugonjwa wa tumbo, kuna COVID, kuna kipindupindu, kuna ulemavu. Tunawaona.